Busara za mwenyekiti wangu Freeman Aikaeli Mbowe naweza nikasema zimezidi, ndio maana tumefika hapa tulipofika. Sasa tunahitaji mtu ambaye atareact immediately, hata kama njia atakayetumia si sahihi sana, lakini kama itatuokoa. Leo unavyozungumza mimi na wewe, hata wewe na imani hujiamini mpaka uone umeamka ndio unasema uko salama. Sasa tunaenda wapi? Haiwezekani. Lazima tupate watu ambao watayasemea mapungufu ya nchi yetu. Amekuwa na mipango ya sasa ya miaka 20. Hatujafanikiwa tunachokitaka. Kwa sababu ukienda ukizungumza na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, hivi ndoto yako kuitwa mpinzani? Atakwambia no, ndoto yangu ni kuhakikisha tunachukua serikali.
Ndio.
Kwa hiyo amehangaika kwa miaka 20. Akiwa mshauri, mimi kwangu naona ni sehemu sahihi tu. Mwenyekiti wangu Freeman Aikaeli Mbowe alileta siasa za maliziano. Sisi tulizikataa zile siasa za maliziano, lakini kwa heshima tunayempa tulisema huenda atatuvusha.
Bwana Nyalusi, karibu sana.
Asante.
Tu habari za Iringa.
Iringa kwema kabisa.
Wapinzani wenu wa Chama cha Mapinduzi, sasa Chama cha Mapinduzi, wamekuwa mara kadhaa wakizungumza kwamba ushindi huu walioupata ni kwa sababu ya migongano ya kifikra ndani ya chama, magomvi ndani ya chama, na akatoa mfano kabisa kwamba tumeona kule Arusha wanachadema wenyewe wanarushiana makonde. Unadhani umoja katika chama haukuwepo kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwa maana ya umoja tunaozungumzia ulikuwepo, lakini sio kwa asilimia zote. Kwa hiyo hatuwezi kukataa kwamba changamoto hazipo, kwa sababu ili muende kwenye uchaguzi mkiwa wamoja, ushuhudie ziara za viongozi. Chama ni taasisi kubwa, kina wajumbe wa kamati kuu, kina wawakilishi wa mabaraza, kina uongozi. Kwa hivyo hata wewe ukiziangalia ziara za wajumbe wa kamati kuu na mabaraza, BAWACHA, BAVICHA, baraza la wazee, BAZECHA, hauoni kama walikuwa wana ziara ziara. Kwa hiyo siwezi kusema tulikuwa tuko perfect 100%, hapana. Lakini kwa sababu hatujaambiwa, sisi tunaamini labda kuna jambo alikuwa anatafakari.
Okay. Bwana Nyalusi, Chadema iko kwenye uchaguzi wa ndani kwa sasa. Nadhani kule kwenye kanda yenu mmemaliza, na kuelekea uchaguzi wa kitaifa kuna kanda mbili zimebaki, nadhani kanda ya kati na kanda ya kaskazini. Lakini recently kumekuwa na minong'ono, fikra tofauti ndani ya chama kwamba sasa mnapoelekea kwenye uongozi wa chama kitaifa, kwa maana ya uchaguzi wa chama, viongozi wakuu wa kitaifa, kumekuwa na, tumeona mijadala kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanamtaka Freeman apumzike kwa sababu ameshaongoza sana, lakini wengine wanasema Freeman bado anahitajika kwa sababu yeye amekuwa mwiba kwa Chama cha Mapinduzi. Tathmini yako wewe kama mwenyekiti wa jimbo ambaye pia ni mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu, hisia za kwamba Freeman umefika wakati wake wa kupisha fikra mpya unazitazamaje?
Ndio. Ndio. Kwanza lazima tumpe maua yake Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Amekuwa mwenyekiti sasa ni miaka ya huu ni mwaka wa 20, ni mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hivyo kuna kazi nzuri ameifanya. Kazi nzuri ameifanya. Lakini miaka 20 inatosha kugroom au kutengeneza sasa viongozi, inatosha. Kwa hiyo mimi naamini wanaosema Freeman Aikaeli Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti, wanaosema Freeman Aikaeli Mbowe aachie wengine wagombee, wote wako sahihi. Wote wako sahihi kwa sababu ukimwangalia mwenyekiti wetu namna alivyofanya kazi uongozi uliopita, hata tu kumpata makamu mwenyekiti mtu ambaye ni wakili msomi, alishakuwa rais wa TLS, yani sina sababu ya kumwekea maneno, lakini unaona kama mwenyekiti kuna kitu alikuwa anakitizama mbele, kwamba nikiwa hata sipo basi huyu makamu mwenyekiti hata akitamka jambo jamii ipokee, kwa sababu tayari nakuwa naye.
Sababu kazi ya makamu mwenyekiti ni sehemu ya kuonyesha kila kitu cha chama, na yeye anabaki kuwa sehemu ya ushauri wa chama. Kwa hiyo unaona kabisa kushakuwa na jitihada kama za maandalizi, isipokuwa inawezekana maneno ya hawa sasa, si tuwatumie jina gani, hawa wanaotaka mwenyekiti aendelee au wanaotaka mwenyekiti apishe apatikane mtu mwingine.
Apumzike.
Sasa inategemea na joto na namna ya message wanavyozifikisha. Lakini mimi kama mimi, ukiniuliza mimi sasa kama mimi Nyalusi, nitakwambia hivi, namheshimu sana Freeman Aikaeli Mbowe. Namheshimu sana mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu, namheshimu sana. Wote hawa ni viongozi wangu. Natamani mojawapo ya hawa wawili awe mwenyekiti, natamani, lakini sitamani wote waende kwenye nafasi moja.
Wote waende kwenye nafasi moja, ukimaanisha nini?
Sitamani kuona wote wanagombea nafasi ya mwenyekiti. Kama Tundu Antipas Lissu anagombea nafasi ya mwenyekiti, basi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amwendoze Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti. Chama kiko salama leo, kesho, mpaka siku zijazo.
Kama Mbowe anagombea,
Kama Mbowe ameamua kugombea, nafikiri hekima zitumike za wapiga kura. Kama wote wanagombea wagombee, lakini busara na hekima zinahitajika, sababu mwisho wa siku hawa ni vioo wa chama chetu, wote tunawahitaji. Hatutamani kutengeneza mpasuko. Bahati mbaya tu napita kwenye magrupu mengi, wanayo ya wasemea yanagawa chama, japo hawatamki wao, wanatamka watu. Kwa mfano, kuna message moja imetembea sana ya viongozi wangu kabisa. Mmoja ni mjumbe wa kamati kuu na muhifadhi jina lake. Maneno aliyeyaandika unaona sio ya kujenga, ni ya kubomoa.
maneno gani?
Yaani kuna watu wanataka kiti ambacho kimeshakaliwa sio nini. Sisi kama viongozi lazima tuwe na uwezo wa kuchunga ndimi zetu. Kazi yetu ushauri. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama, najua shughuli yake hulali. Kwa hiyo kama ikitokea mtu ambaye nimemtengeneza anataka kunipokea, of course mimi napumua. Cha msingi kusitumike njia mbaya za kuharibu chama. Na mimi na imani kati ya Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu, yoyote anaweza kuwa kiongozi kati ya wawili, na fresh chama kikaenda.
Lissu tunafahamu ni makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni msaidizi wa Mbowe. Kwa nini wewe unadhani ni muda wa Freeman Mbowe kutumia busara kumwachia Lissu endapo Lissu atatamka kugombea? Unaamini kwamba Freeman ameishiwa mbinu au ameishiwa nguvu au ameishiwa maarifa kiasi kwamba sasa Chadema kinahitaji damu mpya au fikra mpya?
Kwanza tumetoka kuzungumzia namna viongozi, namna ambavyo wanahitaji kuwajibika majimboni, mikoani na kwenye kanda zetu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo performance ya uwajibikaji kwa miaka hii mitano, unaona kabisa ni kweli kuna sehemu. Lakini pia kingine, mwenyekiti wangu mimi nampenda sana, na of course ana miaka zaidi ya 60 na kitu, sawa eh? Sasa ziara hizi sio za mchezo, ni masaa 24 unahitajika utembee usiku, mchana ukafanye kazi. Kuna vitu vingi, kwa sababu alikuwa na mipango miaka 5, akatutoa miaka 5 sehemu akatupeleka sehemu, akawa na mipango ya miaka 10, ametoa sehemu ametupeleka sehemu, ameenda na kuwa na mipango ya miaka 15, ametoa sehemu ametupeleka, amekuwa na mipango ya sasa ya miaka 20. Hatujafanikiwa tunachokitaka, kwa sababu ukienda ukizungumza na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, hivi ndoto yako kuitwa mpinzani? Atakwambia no, ndoto yangu ni kuhakikisha tunachukua serikali.
Ndio.
Kwa hiyo amehangaika kwa miaka 20. Akiwa mshauri, mimi kwangu naona ni sehemu sahihi tu, lakini tutumie busara, viongozi wangu watumie busara na wapiga kura watumie busara, na sisi wengine washauri tutumie busara, ili imani iliyojengeka na Watanzania, kwa sababu wako wana CCM, ili waweze kuheshimika kwenye CCM yao, wanatamani kuona Chadema iko strong na iko vizuri na viongozi wazuri, ili wale wakipimanisha mzani waone Tukiwasumbua hawa wakienda huko watatusumbua. Kwa hiyo wako wanasema tuombea Chadema iwe strong, wako vyama vingine watuombea Chadema tuwe strong. Sasa ili tuwe strong, maana yake ni vizuri tukatumia busara zaidi.
Umesema Mbowe mwenyewe anakiri kwamba lengo lake sio kuwa mpinzani, ni swala la kuchukua madaraka kwa maana ya kuiondoa CCM madarakani. Miaka 20 amewafikisha hapo alipowafikisha. Unadhani kiongozi anayetakiwa kuja sasa kumpokea Freeman, endapo kama ulivyosema wewe akiona busara inamtuma aache, kuna huyu unayemtaja Tundu Lissu, unadhani anazo mbinu mbadala kuliko hizi mbinu za Freeman ambazo inaonekana kwa miaka 20 sasa zimegota, ili aje akianzia hapo kazi ya kuiondoa CCM iwe rahisi?
Yes, kwa huyu Tundu Antipas Lissu pengine niseme sifa zake. Kwanza amekuwa mwanasheria wa Chadema. Lakini la pili amekuwa rais wa TLS. Lakini la tatu yeye ni wakili. La nne mwanasiasa mwandamizi ambaye mimi nimemkuta Chadema pamoja na usinia wangu wa Chadema, lakini nimemkuta, lakini misimamo yake haina mashaka kwa wanachama wote wa Chadema. Hamna mashaka. Of which hata ukikaa na Freeman mwenyekiti wangu wa chama kwa sasa, ukimwambia kuhusu Tundu Antipas Lissu atakwambia ni moja mwanachama, kiongozi mzuri, anasikiliza ushauri. Kwa mfano, tutolee mfano. Wakati Tundu Antipas Lissu anafanya ziara za ujenzi wa chama, alizuiliwa mkoa wa Arusha kwenda mkoa, kama nakumbuka, kwenda kule wapi?
Ngorongoro.
Ngorongoro. Uliona kama kiongozi principle alizozitumia, alikubali kukaa pale chini na wale watu. Askari wale no, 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 sisi ni Watanzania, mimi ni kiongozi. Ngorongoro kuna wanachama, kuna wananchi. Ngorongoro ni nchi. Kwa unaona mtu alikuwa yuko tayari kwa lolote, lakini message yake aipeleke Ngorongoro. Matunda yake unajua yaliyotokea sasa pale. Matunda yake ndio hayo, umeona serikali imeingia sitofahamu, ikarudisha vijiji, ikarudisha nini kwa muda, wananchi wanaendelea kupata nini stahiki zao. Kwa mfano mimi na imani huu uchaguzi ambao tunasema ni uchafuzi wa serikali za mitaa, sisi Chadema tujazoea kukaa hizi muda ambao tumekaa. Sisi Chadema ni watu ambao tukio likitokea leo, kesho kesho kutwa tumefanya maamuzi. Lakini unaona tumedelay kidogo ni kwa sababu ya baadhi ya vitu, aidha washauri wetu na nini. Ndio hayo ambayo tunataka yakafanyike mabadiliko, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa tumeuawa Chadema. Leo hii ninavyozungumza na wewe, wimbi la utekwaji watu imekuwa ovyo. Uone statement strong zikitolewa kwa sababu ya kukemea. Hii leo hii tungekuwa tumeshamzomea IGP, angekuwa ameshajua kikundi kinachoteka watu ni kikundi gani, kwa sababu IGP ndio anayemiliki askari kanzu ambao hawavai nguo za polisi. Hawa wanaojiita hawajulikani wanavaa nguo za kiraia. Sasa tufike mahali tuseme hawa kikundi cha wasiojulikana wana nguvu kwa jeshi la polisi? Hapana. Tatizo ni nini? Tatizo vyama vya siasa havijawajibika sensitively kuzungumzia weakness na mapungufu wanayofanya ili tuweze kwenda. Na hao ndio viongozi ambao tunawataka. Kwa hiyo sisi tunachokitaka tumpate mtu ambaye atachukua immediately hatua matukio kama haya yanayoendelea kutokea. Tumepata mauaji yale, tunataka kiongozi ambao immediately atoe maelekezo kwamba jamani, tumepata mauaji kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, atazungumza na mabalozi, ataandika mabarua, ataenda ili watu waheshimu sheria, waheshimu mfumo wa vyama vingi, kwa sababu kwa sasa hivi Tanzania tulipo ni kama serikali inajinasibu inaheshimu demokrasia kwa ajili ya kupata mikopo, lakini uhalisia hakuna. Ni kwa sababu sisi vyama vya siasa hatujatimiza wajibu wetu kwa 100%. Kwa hiyo lengo letu tuwapate viongozi watakaowajibika 100%.
Kuna watu wanasema mgombea unaye Tundu Lissu ambaye wewe unatamani awe mwenyekiti, wanasema anakosa sifa za uongozi, kwa maana ni pamoja na busara, pamoja na hekima, pamoja na kusikiliza. Umesema ana misimamo, lakini tumeona wakosoaji wake. Freeman, uongozi aliokuwa nao ndani ya Chadema ni uongozi wa kupima mambo, kuwa na hekima, kuwa na busara katika kuyaamua mambo. Ndio maana unaona mpaka sasa Chadema imefika hapa ilipo na iko salama. Unaamini tukimpata kiongozi aina ya Lissu ambaye wewe unasema ni mtu wa haraka wa kuchukua maamuzi, ni mtu ana misimamo, unadhani Hakutatokea shida katika mambo kuyaendea mambo? Kwa sababu siasa sometimes inabidi usikilize, uwe na busara kwenye kuamua.
Lazima labda niwakumbushe kidogo. Mwenyekiti wangu Freeman Aikaeli Mbowe alileta siasa za maliziano. Sisi tulizikataa zile siasa za maliziano, lakini kwa heshima tunayempa tulisema huenda atatuvusha. Hekima alizonazo mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe tulisema zitatuvusha. Na zimetufikisha hapa tulipofika sasa.
Zimewaangusha
Zimetufikisha hapa tulipofika sasa. Wakati mwingine tusiwe na majibu, hebu turuhusu tutumie idea zote, kwa sababu Freeman Aikaeli Mbowe anaendelea kuwa ni rasilimali ya Chadema. Hata asipokuwa kiongozi atakuwa mshauri wa chama. Sasa huyu Tundu Antipas Lissu tunayesema mwenyekiti wetu wa Chadema leo agombea nafasi ya Chadema ya wenyekiti, maana yake nini?
wenyekiti.
Kuna watu washauri wako pale, ataendelea kushauriwa. Kwa hivyo yeye atakachokifanya kiongozi yani ni kioo, anatizamiwa, anachukua action gani. Kwa hiyo mimi binafsi busara za mwenyekiti wangu Freeman Aikaeli Mbowe naweza nikasema zimezidi, ndio maana tumefika hapa tulipofika. Sasa tunahitaji mtu ambaye atareact immediately, hata kama njia atakayetumia si sahihi sana, lakini kama itatuokoa. Leo unavyozungumza mimi na wewe, hata wewe na imani hujiamini mpaka uone umeamka ndio unasema uko salama. Sasa tunaenda wapi? Haiwezekani. Lazima tupate watu ambao watayasemea mapungufu ya nchi yetu, ya viongozi wetu, regardless ni viongozi wa umma. Ndio kazi ya viongozi wa vyama vya siasa. Kazi yao ni kuwasemea watu ili wale wawe na nidhamu. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa sasa tusiweke maneno. Busara za Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kweli zimetufikisha hapa tulipofika. Sasa tunahitaji mbinu mpya za Bwana Tundu Antipas Lissu. Mimi na imani atatutoa sehemu na atatupeleka sehemu.
Swali jingine, wanachadema kwa miaka 20 wamekuwa wakiona picha ya Freeman Mbowe kwenye akiwa kiongozi wa mapambano dhidi ya demokrasia na kuikabili CCM. Kwa sasa wewe unasema mnahitaji kubadilisha sura au kiongozi wa mapambano. Hofu yao inaweza ikawa kwamba miaka 20 tumeona tuko salama kwa huyu mtu dhidi ya maadui walioko ndani, walioko nje, kwa maana ya CCM, maadui kutoka kwenye dola, wanaona wako salama. Unadhani ni jambo rahisi kuwaaminisha kwamba baada ya miaka 20 huyu tutakayemleta bado tutakuwa salama dhidi ya maadui zetu? Kwa sababu tumekuwa tukiona vyama vingine vyote ikibadilika tu kiongozi, chama kinakuwa compromise. Hudhani wanaosema kwamba twende na Freeman bado hawajaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawavusha salama dhidi ya maadui ambao asubuhi, mchana na jioni wamekaa wakiitazama Chadema ili dondoke?
Swali zuri, lakini naomba nikurudishe kidogo. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alitupeleka kutoka wabunge kadhaa, akatupeleka kwenye wabunge kadhaa, akatupeleka kwenye kambi rasmi ya upinzani. Sasa hatuna mbunge, in fact. Hatuna mbunge, si ndio? Hatuna bunge mmoja wa kuchaguliwa, Aida Khenani.
Ndio.
Kutoka wabunge wangapi? Kwa hiyo lazima tuwe tunayaangalia hayo pia.
70.
Lakini cha pili nimezungumzia hapa, huyu mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu ambao wengi wao wanaomba agombee nafasi ya mwenyekiti wa chama. Yeye ni nani kwenye chama? Yeye ameshakuwa na nyadhifa nyingi ndani ya chama. Kwa hiyo kama ni chama anakijua vizuri, kama ni principles za uongozi anajua vizuri, of which ndio maana hata sisi kama chama tulimchagua kuwa makamu mwenyekiti. Tungekuwa tunamgombea from nowhere, amejitokea huku, hatujai kuwa na itikadi zake, falsafa zake. Ni haki wanachama kuwa nini? Kuwa na hofu. Mimi nimewaambia watu na naendelea kusema kati ya Tundu Antipas Lissu na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, wote hawa ni resources za Chadema, wote ni rasilimali za chama, na ndio maana mimi binafsi nasema sitamani wote wagombee, lakini ikitokea wamegombea, of course yeyote atakayeshinda mimi namuona atakuwa bado ni kiongozi mzuri.
Lakini wewe utampigia chapuo nani?
Mimi siasa zangu ziko hivyo, ziko wazi kabisa, na huu ni msimamo wangu kwa sasa. Kama endapo Huyo anayemzungumzia watu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atatangaza kugombea, mimi nitakuwa na Tundu Antipas Lissu.
Tundu Lissu
Hilo iko wazi na hizo ndio siasa.
dhidi ya mwenyekiti aliyopo kama atatangaza kugombea.
Yes, hilo mimi ndio siasa zangu. Mimi sio siasa za kinafiki zile za hivi, sinaga. Na watu wananijua. Principles zangu ziko hivyo. Kwa hiyo kama ikitokea amegombea Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa Freeman Mbowe amegombea, mimi nitakuwa kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ikitokea kati ya hao wawili kagombea Freeman Aikaeli Mbowe peke yake, sio na Tundu, nitakuwa kwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa sababu mimi namwamini yeye kama Tundu hayupo. Kwa mimi viongozi wangu hawa wawili.
Tundu Lissu anatajwa kuwa ni mwanaharakati zaidi kuliko kuwa na sifa za uongozi. Unadhani kwa sasa Chadema inahitaji kiongozi mwanaharakati au inahitaji kiongozi ambaye pamoja na kwamba ana harakati lakini ana sifa za kiuongozi kwa maana ya busara na hekima ambayo Freeman anatajwa kuwa nayo, ambayo hata wewe umesema kwamba Freeman anazo hizo busara? Kwa sasa Chadema inahitaji mtu aina gani?
Ya, labda niseme ya, kwa sasa Chadema inahitaji mtu mwenye sifa zote mbili. Wanaharakati na mtu mwenye mifumo ya kiuongozi ambayo Lissu anayo. Lissu anayo hiyo sifa. Yaani sisi tunachokizuia hapa ni namna ya kuanza matusi ya kejeli. Ndio hicho tu. Hivi kwa mfano Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepigwa zile risasi akiwa bungeni, kanyimwa kulipwa mafao yake, lakini bwana hatua anazochukuaga yeye anaenda taratibu, barua ni utekelezaji, iki utekelezaji. Hai, hizi ni skills za leadership kwa anazo. Lakini ukija sasa advantage alionayo Lissu ni moja tu, anajua sheria. Hii ndo kamzidi mwingine, huyu ni mwanasheria. Kwa hiyo wanaharakati wake hauondoi taaluma ya kisheria. Yaani anajua hapa, kwa mfano aliyemuuliza OCD, kaka, unatumia sheria gani hapa? Mbele za watu OCD alikosa confidence, na by the way alimruhusu Tundu aende kufanya shughuli zake. Kwa hiyo maana yake mkiwa na kiongozi ambaye ni wakili msomi, mtaalamu wa sheria, mtaalamu wa mambo ya uongozi, mwanaharakati, hicho chama anaweza kikomboke tu. Yaani mko salama kuliko kipindi chochote kile, kwa sababu yeye atajua hapa sheria haituruhusu, hapa sheria inaturuhusu. Huyu ametumia mamlaka gani? Atamwajibisha immediately huyo mtu. Kwa hiyo kutakuwa kuna siasa safi.
Unadhani wito wako kwa wanachadema kuelekea huu mpambano endapo utakuwepo, mfanye nini ili chama hiki mvuke salama, whether Lissu ni mwenyekiti au Mbowe ni mwenyekiti au sio mwenyekiti?
Kwanza tuchunge ndimi zetu sisi wanachama, lakini la pili tuheshimu viongozi wetu. La tatu tuwe washauri wazuri, sio wa unafiki. Mimi Nyalusi nimedeclare, na wewe kama jeuri declare, toa wazi, sema mimi mpiga kura, wakigombea watu hawa wawili nitamchagua fulani, utatoa sababu zako na wewe uheshimiwe, na huyu aliyesema aheshimiwe. Zisiibuke siasa za kushughulikiana shughulikiana ovyo ovyo, za kufukuzana fukuzana ovyo ovyo. Zikiibuka hizo siasa hizo kwa sababu tu ya haya ya uchaguzi, kweli tutaumiza chama chetu. Lakini mimi ushauri wangu kwa wanachama na viongozi wote, hebu tutumie busara kwa kipindi hiki. Moja, sisi ni watu wa kuheshimu demokrasia. Kwa hiyo hii ni sehemu ya demokrasia. Kwanza tunapima ukomavu wa demokrasia, kuiheshimu sisi kama wapinzani. Na kwa kweli hii kipimo ni level nyingine kabisa. Sidhani kama kuna chama Tanzania kiliwahi pitia hiki kipimo ambacho sasa tutakipitia kwa kipindi hiki, kama ikitokea hawa watu wote wawili wameenda kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo inahitajika busara ya hali ya juu sana.
Kuna watu wengine wamekuwa wakimuona Lissu kwamba ni mtu ambaye hatulii. Kwa mfano Lissu anaweza kukaa Tanzania mwezi mmoja, mwezi unaofuatia yuko Ulaya. Katika mazingira haya chama kitakuwa katika wakati gani? Katika hali gani? Kwa sababu wakosoaji wanasema Tundu Lissu shughuli za chama hawezi kukaa ofisini akapanga shughuli za chama akasema anafanya hivi. Muda kazi zote, siasa zote unazoziona anafanya ni siasa za kusubiri wenzake watengeneze matukio, yeye akazungumze kwenye hayo matukio. Tumemwona Lissu of course anakwenda anarudi, inawezekana pia anakwenda kwenye matibabu. Haya wewe unayatazamaje?
Mmoja sitaki kumsemea kwa sababu Hizi kazi za chama za kujitolea. Kwa hiyo mimi sijui kipato chake Lissu anakipata pataje, sijui. Kwa hiyo anaweza akajibia mwenyewe. Lakini issue iko hapa. Hoja yao inakufa kwa sababu ya vitu viwili tu. Dunia imebadilika. Dunia Unaweza ukafanya kikao huko Marekani, ukafanya kikao na watu wako Tanzania.
Imebadilika.
Unaweza ukatoa tamko huko US, japo unatoa tamko na Tanzania. It depend na uelewa wako wa mambo unataka kuyafanya, unataka kutumia njia gani. Lakini kingine niseme, unapokuwa na kiongozi mwenye exposure ya ndani na nje, uko salama kuliko mtu mwenye upande mmoja, kwa sababu huyu ana marafiki Tanzania, ana marafiki huko anakoenda. Kwa akija akichanganya hizi nguvu, shughuli ni pevu. Na ndio maana mimi naamini wanaomchafua Freeman Aikaeli Mbowe sio Chadema. Mimi naamini wanaomchafua Bwana Tundu Antipas Lissu sio Chadema. Hawa kuna kikundi ambacho kinaogopa nguvu zao kwamba hawa tusipo wagawa hawa, yaani wakienda, yani kwa mfano ikatokea Mheshimiwa Freeman Mbowe akamwendorse Tundu Antipas Lissu kwamba kwa miaka 20 iliyoongoza chama mimi nimekuwa sana, nina imani na mgombea Lissu, naenda kumgombea kula, hiki chama kitakuwa kina nguvu kuliko nguvu zozote ambayo kiliwahi kuwa nazo. The same ikitokea. Kwa hiyo mimi hoja yangu naweza nikasema hapo ishu ya kukaa Tanzania kidogo, kukaa nje kidogo, hawa wanasheria wanasoma, sio lazima tuambie wanaenda kusoma. Unapoona anakuambia yeye yupo wa kumkamata sio wa kumfunga, anamaanisha. Nilikuwa namsikiza zamani akiwa kiongozi wetu wa kambi rasmi, akiwa mwanasheria wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, alikuwaga anamuuliza Anna Makinda, Mheshimiwa Chenge, hiki alichokisema Lissu, hicho alichokisema Lissu ndio sheria ilivyo, kwa hatuwezi kubishana na sheria, yuko sahihi. Alafu anamuuliza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, hiki alichokisema Mheshimiwa Chenge vipi? Sasa hiyo ndio sheria. Kwa alichokisema Mheshimiwa Andrew Chenge yuko sahihi, twende zetu. Ndio maana mliona tumejenga mustakabali wa demokrasia, mifumo ikawa iko vizuri, ni kwa sababu tulikuwa na watu wanaofahamu sheria na wanajua tufanye kitu gani. Kwa hiyo mimi issue ya Lissu nje, kuwepo Tanzania, kuwepo nje, kwanza mimi kama Mtanzania, mimi naenda kumuuguza Tundu Antipas Lissu, nenda Nairobi. Mimi huwa namhesabia ule ni miujiza unaotembea. Kitu kingine kabisa. Mimi Lissu hata akinipiga kofi siwezi kukasirika. Hata akinipiga kofi siwezi kukasirika, kwa sababu kwa mtu aliyepigwa zile risasi zile akawa hai, kwa sisi tulienda Nairobi kumuuguza mpaka anafikia hilo level, hayo matibabu anayoyapata nje ni wenda wazimu kujifanya uelewe anaenda kufanya nini, kwa sababu yule anaendelea bado kwa muda fulani anafanya check up ili aendelee kuwa salama kwa marisasi alionayo mwilini. Japo mimi sio msemaji wake, lakini najua kwamba hilo swali hata yeye atalijibia tu kwamba kwa nini wanakuwa nje muda mwingi, atakwambia wanaenda fanya check up kwa ajili ya afya yake, lakini otherwise sio hoja.
Asante. Wakati tukielekea mwishoni, tumezoea kuona of course, na jambo hili limekuwepo ndani ya Chadema kwa sana kwamba vyama hivi vinajengwa kwa nguvu na resources za watu. Mbowe amefanikiwa kuifikisha Chadema hapa ilipofika kwa sababu kwanza yeye mwenyewe nguvu ya kiuchumi anayo, kwamba kuna program zinaweza zikashindwa kufanyika kwa sababu chama hakina hela, kwa sababu whether ruzuku haijaja, lakini anatoka Freeman ana finance hizo program zinakwenda katika mazingira haya. Je, Lissu anayo kwanza uwezo huo, au hata kama hana uwezo huo ana uwezo wa kumobilize resources za kufanya shughuli za chama endapo katika mazingira ambayo chama hakina nguvu ya pesa? Hiyo ni hofu nyingine tena ambayo wakosoaji wa harakati hizi za Tundu Lissu wanasema.
Naomba nilisemee hili liko hivi. Mimi leo ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini. Kabla mchungaji Peter Simon Msigwa hajatoka kwenye chama, nilikuwa sielewi Msigwa anatoa wapi fedha za kuendeshea chama. Sisi tumeelewana? Kwa watu walijenga imani kwa Msigwa. Leo mimi Nyalusi ndio mwenyekiti pale, watu wameshajenga imani na mimi. Kweli nafanya mikutano mizuri, nafanya kazi za chama vizuri, sio hela yangu. Mimi nauza wazo, wadau wananichangia. Siasa tunahitaji kumchangia, na huo ndio ujenzi sahihi wa demokrasia. Kwa hivyo Sina wasiwasi kuhusu financial ya hela kwa sababu hauaminiki wewe. Unaaminika kwa title ulionayo, na kwa kuwa unakuwa na majukumu, wadau wanakuchangia. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe haimaanishi wanatoa hela zake, sawa? Huwa wadau wanamchangia alafu anajengea chama. Kwa hiyo hiyo sio issue.
Nyalusi, katika miaka yote hii ambayo Freeman amekuwa kwenye chama, kiongozi, mwenyekiti, kumekuwa na watu wanatokea kumchallenge. Kwa mfano last time alitokea Mwambe, alitokea waziri mkuu mstaafu Sumaye, miaka ya nyuma walikuwa wanatokea kina Zitto. Kwangu mimi niliyoyaona, watu wote hao wale waliokuwa wanaonekana wanawaunga mkono dhidi ya wakati wanakwenda kumchallenge Freeman, walikuwa wanapata dhoruba nyingi sana za kisiasa. Utaambiwa umetumwa, wengine walikuwa wanaomba mamluki, wametumwa na CCM. Leo wewe mwenyekiti wa chama jimbo la Iringa mjini, unatoka hadharani unasema ni wakati wa Tundu Antipas Lissu, wakati hapo hapo ambapo inategemewa na of course ni jambo liko wazi kwamba Freeman naye atagombea. Umejiandaaje kukabiliana na hizo dhoruba ambazo wenzako walizipitia?
Moja au watu uliowataja, of course hajawahi kuwa na chembechembe za mageuzi. Mimi sijawahi kuwa na kadi ya chama kingine zaidi ya chama hiki cha Chadema. Nimepractice siasa miaka 20 ndani ya Chadema. Nimekuwa diwani 2010 peke yangu mkoa wa Iringa kuchaguliwa, na ilikuwa na mjomba ilikuwa hawana. 2015 nikaenda nikashinda halmashauri nikapata. Na sasa ni mwenyekiti tena. Kwa na experience ya hiyo. Lakini cha pili tu nikuongezee, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mimi nimejipanga kukabiliana nayo. Wananitabiria mengi washaanza. Kweli mimi nilikuwa rafiki yake na mchungaji Msigwa, sikatai, ambao kwa sasa sio rafiki yangu kwa maana ya kisiasa, ila kwa maisha ya kawaida anaendelea kuwa sehemu ya familia. Unajua sisi wa Tanzania tuna tabia mbaya. Kuhama chama sio dhambi. Dhambi ni kushughulika na chama ambacho sio cha kwako, yaani ushatoka, hiyo ndio dhambi. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia Msigwa kwa sababu kaenda CCM. Alifanya maamuzi yake, alifuata katiba yake. Na bahati nzuri Msigwa ameenda CCM akiwa sio kiongozi wa chama. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia. Ila tunapofika swala la chama sitashirikiana naye. Kwa hiyo mimi binafsi nimejipanga kukabiliana na changamoto zitakazokuja huko mbele yangu, kwa sababu ni mzoefu wa siasa. Na hata sasa ninaendelea kutoa elimu kwamba kutuhumiana tuhuma ovyo ovyo kwa sababu ya mambo ya kiuchaguzi pia huo ni ushamba, wala inapaswa kukemewa tu. Mimi nitaendelea kuwa mwanachama wa Chadema, otherwise vikao halali vikinifukuza sawa, nitabaki kuwa mwanaharakati. Lakini siwezi kufanya maamuzi ya ajabu kwa sababu ya hiyo. Waje na hoja, tujibishane kwa hoja. Kwa hiyo watu hebu wastaarabike. Na hii kashfa huwa wanampa mwenyekiti wangu Freeman Aikaeli Mbowe, wanampaga hizi kashfa hizi. Mimi nimewaambia leo tusiruhusu kuwawekea maneno hawa watu. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ni mtu anayefahamu mifumo ya demokrasia, ni mwenyekiti wetu wa muda mrefu, anajua kwa sasa chama hatua kinayopitia, anajua, na ndio sababu iko kimya. Tuwashauri vizuri viongozi wetu, siwashauri vibaya. Mimi nimedeclare hapa kwamba ikitokea Lissu hagombei, anagombea tu na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na mtu mwingine nje ya Tundu Lissu, kwa kweli nitamuunga mkono Freeman Aikaeli Mbowe. Ikitokea Freeman Mbowe anagombea, Tundu Antipas Lissu anagombea, mimi nitakuwa kwa Lissu. Sio dhambi. Huo ni mfumo wa kidemokrasia ndani ya chama, na hata mimi niheshimiwe, na anayemuunga mkono Mheshimiwa Mbowe aheshimiwe. Huo ndio ukuaji wa demokrasia ndani ya chama.
Asante sana. Kufikia hapa, mtazamaji wa Jambo TV, tumefika mwisho wa mahojiano yetu. Bwana Nyalusi, asante sana kwa kutupa nafasi leo Jambo TV kuzungumza na wewe.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri, uchaguzi mwema.